Hivi unanichukuliaje? Ukiniangalia mimi naweza kutoka na mtu kama wewe? Ukiniangalia mimi ni wadhi yako? Hafu tunakuja unashikashika tu.
Umedondosha hela yako. Na ndio maana nimeamka kuchukua hii hela. Nashukuru, unaweza ukaenda.
Naomba nisamehe kakaangu.
Unaweza ukaenda.
Nisamehe tu kakaangu.
Sasa mimi nishakusamehe, sawa. Unaweza ukaenda, sawa. Nenda, nenda.
Sikia. Nisikilize. Chukua tu, itakusaidia.
Ah, sawa, nashukuru.
Kakaangu, chukua tu. Itakusaidia. Naomba niende, ila samahani sana.
Mpenzi, mimi nimekuja. Kila ninapokuja haunipi jibu sahihi. Najua mimi nakupenda sana. Nifa, naomba unielewe basi. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Kila unapopita wanaume wanatamani kukuongelesha hata kidogo. Lakini mimi ndo nimepata nafasi ya kuongea na wewe. Nimetokea kukupenda sana Nifa. Naomba unielewe kwa hichi ninachokwambia.
Ongea sasa kama mtu kweli. Oh, nimetokea kukupenda. Nyie wanaume ndio mlivyo. Leo unanipa maneno matamu kama asali, kesho unanipa maneno machungu kama shubiri.
Sio hivyo kama unavyomaanisha wewe. Nikikuangalia unanishawishi sana. Pia umeniingia sana moyoni. Kila napotembea na kuwaza wewe tu, na kufikiri wewe, kila nilipo na kuwaza wewe na kufikiri wewe. Kwa hiyo naomba uniamini, naomba unielewe jinsi ninavyokuambia. Moyo wangu unauma sana.
Yaani
Nakupenda ujue.
kwani we kaka, mtaa wote huu umezunguka hujaona msichana mzuri zaidi yangu? Au ndo kuletea na nuksi tu jioni yote hii? Eh? Unaniletea nuksi mwenzio, nitashindwa hata kupata bahati huko ninakoelekea.
Na mimi pia ni binadamu. Nina uhuru wa kupenda. Please nakuomba. Nifa.
Niache huko bwana eh. He, hovyo.
Naomba unielewe basi.
Na siku nyingine sitaki unisimamishe tena, nachelewa huko ninapoenda. Wewe huko ninapoenda na ajenda gani? Sikia nikwambie, popote utakaponiona, ona kama umekutana na nyoka, tena ukome. Kwa heri.
Dada bwana, nimekukuta dada, shikamoo. Sijambo. Eh, ndio nilikuwa nakuomba kama kutakuwa kuna chochote kitu hata nipatie nile dada yangu, maana toka jana sijala.
No, nilikuwa naomba unisaidie mimi. Usaidiwe nini mtoto wa kiume? Yaani badala mimi nikae hapa angalau nikaambiwa na mdogo wangu, dadangu nina hela hii ya soda, nenda kanywa soda. Lakini wewe ndio kuombaomba kila siku. Ina maana unakosa kazi za kufanya? Kuna kazi ngapi hapa mjini? Kuna ngapi wanazibua mpaka vyoo? Wewe ni nani mpaka unashindwa kufanya kazi hizo? Au ndio ushafika mjini tena unajiona umemaliza? Sasa sikiza nikwambie, sina cha kukusaidia. Sina cha kukusaidia. Kama hutaki kujiongeza, basi hapa sio sehemu ya msaada. Nenda katafute sehemu nyingine.
Lakini dadangu, mimi nimekuomba kula tu, nina njaa basi, sina kingine.
Unanipangia mimi mtu wa kuongea naye, mtu wa kumwelekeza? Yaani kabisa mtoto wa kiume una ndevu unaomba kusaidiwa. Mimi nakusaidia nini baba wewe? Mimi niwalisha watoto wangu alafu bado haitoshi na wewe unataka nikulishe. Wewe unafikiri kuota ndevu ndio kuombaomba? Kuota ndevu baba ni kutafuta, mtoto wa kiume, acha kujiendekeza mjini hapa. Watakukamia. Shenzi wewe.
Hapana dadangu, mimi nilikuwa na njaa tu, sikuwa na kishida nyingine.
Au maneno mengine sijui yanatoka wapi dada.
Ina maana sijaeleweka. Nilichokiongea sijaeleweka, si ndio? Nimekuambia sina chakula cha kukupa wewe. Chakula kilichopo ni cha familia yangu, watoto wangu, ila sio wewe. Si unanielewa? Yaani kama nashindwa kwenda kuomba vibarua, hata ukalima, hata hapa hamna sehemu ya kula. Si unanielewa? Hamna chakula cha kukupa wewe, mtu mzima mwenye ndevu zako. Unashindwa hata kununua t-shirt la 2000. Unavaa nguo zimechanika. Ni nini kuna kifanya? Wewe unafikiri kukaa mjini mchezo? Kukaa mjini hela babu wewe.
Lakini wewe ni dada yangu kabisa, tumbo moja na mama yangu. Lakini nashangaa maneno unatoa ni magumu sana kana kwamba unijui. Basi sawa dada yangu, mimi naondoka, ila mama alikuwa anakusalimia.
Mama, hebu subiri. Subiri mdogo wangu.
Niambie.
Kaka, umenilipia ada?
Bado.
Sasa mpaka leo unasubiria nini? Muda umeisha.
Kuna michongo naisikilizia.
Hiyo michongo unaisikilizia mpaka lini? Siku zishaisha, nilipie basi hata robo yake mimi nianze.
Wewe una wasiwasi gani? Tulia, mi kila kitu nitakiweka sawa. Mi kuna michongo naisikilizia kule. Sawa mdogo wangu?
Sasa umeona hiyo michongo yako kila ukiifanya na goma, beba hata zege. Yaani nilipie tu hata robo, mimi nikiingia mule shule nini nitafanya hata biashara. Sasa hivi mimi nitaendaje?
Kweli mdogo wangu. Yaani mimi kwa kuniangalia hivi, mi brand wewe. Mi brand kubwa. Mimi siwezi nikatoka hapa eti naenda kubeba zege. Hivi kwanza watu watanifikiriaje kitaa? Eh? Mi brand namba kubwa. Wanangu wenyewe wananijua.
Sasa kaka, hiyo brand kula humu ndani hatuli vizuri, nguo hatubadilishi sisi, nguo mpya hatuna. Yaani wewe unachojua hapo ukioga, ukitoka, ukirudi ni kulala. Haya, hiyo brand gani?
Ila mdogo wangu, mimi hii ni brand kubwa. Kuhusu kuvaa, kuhusu kula, kila kitu mimi nitakimaliza. Wewe usiwe na wasiwasi. Mimi hapa kuna michongo ile kisha tiki. Wewe mwenyewe utakubali. Oh, tutaenda kukodi ndege tunapaa, yani popote pale tunaenda mimi na wewe. Wewe usijali. Mdogo wangu, mimi nitakutoa out. Ngoja michongo itiki.
Yaani light kama mama angekuwepo hai, haya yote yasingetokea. Wewe unafanya hivi kwa sababu unajua mama hayupo. Mimi siwezi kufanya kitu chochote, ndio maana wewe unanifanyia hivi. Kwa sababu
Mimi kila kitu. Unajua nini? Ndio maana hata wazazi wangu wenyewe waliniachia wewe, mdogo wangu, mimi nikulee. Kwa sababu mimi najua, walijua kwamba wameacha jembe. Usijui unanielewa? Yaani jembe, dume la mbegu, yani mimi nasebenza kila kona. Yaani wewe usijali kuhusu nini, sijui pesa, sijui nini, mimi natafuta.
Hizo habari za wazazi usiseme kabisa, kwa sababu mama angekuwepo hapo ingekuwa tayari mimi nishaenda chuo.
Sijui unanielewa?
Ah, wewe unaona kwa sababu mama hayupo ndio maana hayo yote yanatokea.
Hamna, wewe usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nakuahidi mdogo wangu. Mimi ndo kakaako wa pekee. Mimi ndo natakuwa niamini.
Michongo hiyo michongo gani isokamilika? Au mimi sasa hivi sasa nilivyokuwa hivi nimechoka, nijilipie ada mwenyewe, nikishalipa usiniulize hela nimepata wapi, si ndio nataka hayo?
Hapo sasa ndo utazua balaa. Sijui na hapo ndo wanaitaga mtoto kauta, mtoto kauta. Sisi tunapigaga, yani sisi ndo wauni wale ambao tulishalisema tunapiga kweli kweli. Sisi hatulei vibaya wadogo wetu. Sisi tunawalea hivi wanyoke kwenye nini? Kwenye njia zilionyoka. Sisi ni watu wa dini. Kwanza angalia face yenyewe hii ya dini. Kwa hiyo natakiwa wewe usimamie kwenye dini. Habari za kuniambia eti sijui umetoa wapi ada, sijui vipi, lazima nikuulize kwa sababu wewe ni mdogo wangu. Ujue mimi kila kitu mimi nasimamia. Wewe toa shaka kuhusu nini? Kuhusu kusimamia pesa. Pesa mimi nitakupa, kila kitu kitakuwa sawa. Shida nini? Mbona ujiamini mdogo wangu, ujiamini au niamini mimi?
Afadhali hata mimi nikisoma ukiniambia sister, mimi hapo kuna mazingira hajakaa sawa, mimi nakuzingatia. Haya sasa hivi tunakaa mpaka nipate mimba papa.
Razi nitapewa wapi mdogo wangu bwana? Wewe una maneno wewe.
Wewe unataka mama mpaka afufuke kaburini yake ya Mungu.
Razi nitapewa wapi? Mama mwenyewe anajua. Kwanza mama mwenyewe anajivunia huko aliko. Anasema kabisa nimeacha kidume. Mdogo wangu huyo bwana ana maneno mengi. Sawa bwana, wewe usiwe na wasiwasi, wewe tulia, relax kabisa, kila kitu kitakuwa sawa. Michongo kishatiki, wewe mwenyewe utashukuru baadaye. Sawa?
Samahani dada.
Wewe, subiri kwanza.
Nilikuwa naokota chupa tu hapa, bahati mbaya, samahani. Ni bahati mbaya. Bahati mbaya tu dadangu.
Wewe nimekwambia acha. Rudisha chini.
Dada samahani.
Rudisha chini.
Angel naye.
Wewe, niache. Kwanza hivi unajua mkaka ananiandama sana. Ananiandama. Wewe unajua ni mara ngapi leo nakutana naye?
Hata kama dada.
Hata kama kitu gani? Yaani kilichokufanya mpaka unitupie mfuko wangu chini ni kitu gani?
Dada ni bahati mbaya tu.
Bahati yani bahati mbaya ndo nini?
Ni bahati mbaya tu dada yangu, lakini na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Angel.
Angel kitu gani?
Sasa jamani mwenzio si bahati mbaya. Kwani kafanya makusudi?
Kafanya makusudi. Yaani huyu mtu alikuwa nioni mpaka akaja kunipusha, alikuwa nioni. Afu na usitetee maovu. Ulikuwa hujaniona?
Nimekuona dada yangu, samahani.
Ila
Samahani dada yangu mimi.
yaani imechupa hii, yani hii ndio inakufanya mpaka una yani
Basi sawa dada yangu, bahati mbaya mimi ngoja niende. Nashukuru. Nashukuru.
Kaka pole.
Nashukuru dada yangu.
wewe unampa pole ya nini?
Sio vizuri mwenzio, ile ndio biashara yake hata kama
Kwa kama ndio nasikia, kwa kama ndio biashara yake ndio aje nipushi. Alikuwa nioni au?
Haya mama.
Wewe kama umechoka kutembea na mimi sema.
Basi
Kuzamsha mtibua. Ah, bali mnipishe nikae. Unaniangalia nini?
ndio umenuna bado?
Wewe hujui kama umenikera?
Naye si nisamee tu la.
Ah, bana mshiniharibia siku yangu.
Kwa niondoka nikae.
Bana.
Unanitisha.
Yaani mmenitibua nyinyi. Sasa unaangalia nini?
Samahani.
Hivi unakumbuka ile siku mpaka nikakwambia kuna mkaka kanikera, akaja akanigongea. Mchana nilikuwa nimelala. Mkaka mwenyewe si ndio yule kule?
Sasa kwa nini kunitonya pale pale na yeye?
Nikutanya kitu gani mtu anajitetea? Yaani tu mtu umeanza kumtetea mtu hujazaliwa naye pamoja unaanza kumtetea kwa mnajuana.
Wewe, yaani mimi ningekuwa najua kama mkaka mwenyewe ndio yule. Ah, ningeanza Kumpigia soga pale pale. Mkaka watu ni mzuri.
Mimi nikajua utaanza kunisaidia. Eti
Wewe mkaka watu mzuri, yani wewe kwa mama mjengo, wewe baba mjengo, ukimpigisha pamba yule anawaka hatari.
Elewa akili ya uneti akikaa hapo kwa mjengo.
Ana uzuri wake, sema tu zile nguo na lile roba ndio limekuchanganya. Wewe unaona mimi nimeganda pa.
Eti nimeganda. Wewe naye kumbe wahovyo eh.
Sijui nikwambie. Yaani yule pale yule ukimpigisha pamba, ukimpigia vizuri, akioga smart vizuri, wewe utaniambia mkaka watu mzuri, yani mmeendana kabisa.
Wewe niache. Mshanitibua huko msitaki kunitibua tena. Niacheni.
Hapo ndio maana oh tunakutana sijui nini. Ah, kumbe ndio yule.
Mcheke nani? Niache mimi.
Ya bwana gongo wale.
Niache bana.
Mzuri bwana fanya hivyo.
Chi mzuri bana fanya hivyo. Asema kweli mzuri ila anakera.
Ah. Ai.
Wewe mpuzi kweli, mkalete maji tule matunda.
Ila mzuri.
Wewe